Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wewe unayenitazama na wewe popote pale ulipo Afrika Mashariki na nje ya nchi, ninakushukuru Bwana Yesu kwa ujumbe huu. Sifa, heshima na utukufu vyote tunaonyesha mkononi mwako. Amen. Tunaendelea na uponyaji wetu leo. Tunayo nafasi nyingine, uponyaji wa nafasi. Uponyaji wa nafasi, nina maana nazungumzia kiti. Ninazungumzia position, kiti. Wafalme wa Kwanza 2:12, ule mstari wa 2:12. Basi Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Narudia, basi Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi babaye, na ufalme wake ulikuwa imara sana. Na ufalme wake ulikuwa imara sana. Basi Sulemani akaketi kwenye kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Mtu wa Mungu, ninapozungumzia uponyaji wa nafasi, ni muhimu sana kujua nafasi ulionayo na ni muhimu sana kuombea nafasi uliopo. Nini maana yake ninachotaka kuzungumza? Ninapozungumza neno kiti, ninazungumzia eneo ulilopo. Maslani nikupeleke kwa habari ya nchi ya Tanzania, na mwaka huu tunaenda kwenye zoezi la kuja kuchagua viongozi watakaoongoza taifa hili. Ni nini ni tafsiri yake? Ni kwamba tunatafuta viongozi watakaokamata zile nafasi. Kiti ndi kinachotoa maamuzi ya wewe uwe nani. Kiti ndi kinachotoa maamuzi, kinakupa mamlaka, kinakufanya uwe imara. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania aliyemaliza muda wake ni tofauti na rais aliyeko madarakani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafasi aliyonayo. Neno rais ni ile position, ni ile nafasi. Na ndio maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Jinsia ni mwanamke, lakini ni rais. Akisema leo wanaume wote laleni chini ni wachape viboko, na mimi Bishop Kalikawe nitalala chini, nitachapwa kiboko kwa sababu ya kiti ndicho kimesema. Kwa sababu gani? Kiti kimebeba utawala. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kwa nini nazungumza tuna haki ya kuombea kiti chako, au tuna haki ya kupata uponyaji wa position ulionayo. Luka 23:24, Biblia inasema hivi. Luka 3:24, Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Wakati Yesu anaenda kuhukumiwa kwa Pilato, Pilato alikuwa amekwisha kukubali kumwachia, wasomaji wa Biblia, lakini kwa sababu ya watu wakapiga kelele, hapana, hukumiwe, hukumiwe. Sasa Pilato akasema hapana, hapa nitapoteza nafasi. Kumbuka Pilato alikuwa ni kiongozi wa hilo eneo na juu yake alikuwa Kaisari. Sasa akaona hapana, nisipomhukumu huyu mtu kama wanavyotaka nitapoteza nafasi yangu. Kwa kuna mambo mengine unayafanya kwa sababu ya nafasi. Unaogopa kwamba mkiacha itakuwaje. Kwa nini nachotaka kuzungumza? Wachawi wakitaka kukukamata wewe, wanadili na position yako. Mganga akitaka kukamata anadili na position yako. Wakishakamata position yako kwenye ulimwengu wa roho, hautafanikiwa, huwezi kufanikiwa. Kwa nini nachotaka nizungumze? Nafasi inahitaji uponyaji wa hali ya juu, na ndio maana mganga au mchawi au yeyote anaanzaga kudili na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linda sana nafasi ulionayo, na ikiwezekana weka utaratibu wa kuombea nafasi yako. Usikubali mtu achezee nafasi yako, bora akuchezee wewe. Wewe ambaye huwezi kufunga juu ya nafasi yako, unaweza ukanishirikisha mimi, na mimi niko tayari kuomba na kuomba juu ya nafasi ulionayo. Mungu akubariki sana. God bless you.